Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli mimi niwe mkweli, tangu niliposikia kwamba ukishikwa bega nyeti zinapotea, mimi nimekuwa makini sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu sina mali nyingine nayomiliki, wakiniibia mimi itakuwa mbaya sana.
Imetokea taarifa ya baadhi ya watu kuiba nyeti za watu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili jambo unaweza ukaona kama la ajabu, lakini kule Sumbawanga watu wameshauliwa kwamba wameiba nyeti za watu. Hapa Ubungo hapa juzi wamepiga mtu, isingelikuwa ni jeshi la polisi walikuwa wanaondoka kabisa na kuchukua maisha ya watu. Sasa jambo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu nalo limeleta taharuki. Wakati fulani tunashindwa hata kusema ni uongo au ni kweli, lakini tumemwachia SACP Muliro aweze kulishughulikia na ikiwezekana kuonya hizi taharuki ambazo zipo katika mkoa wetu. Mtu anaibuka anasema mimi nilikuwa mzima, sasa sioni kitu. Sasa haoni kitu, kitu gani? Haelezi. Hili nalo Mheshimiwa Waziri Mkuu nimeona niliseme kwa sababu inawezekana kweli ikawa labda lipo kama lilivyo, uchunguzi unaendelea. Lakini kwa kuwa waziri wa mambo ya ndani yupo na ameshatoa pia taarifa, na hata juzi msemaji wa jeshi la polisi amezungumza vizuri sana. Sasa very likely kwamba tukizubaa kuangalia kwamba kilichopo ndio hicho wanachokizungumzia, very likely kuna agenda fiche ambayo imepanga kuharibu pia amani ambayo tunayo katika taifa letu. Sasa vyombo vya usalama vitaendelea pia kulivalia njuga ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri.